Kosi Bwana. Mimi namshukuru Mungu sana kwa kuwa ameona nisalimie. Nami niliwamisi sana. Natamani salamu yangu basi niwaimbie kanyimbo hivi, ndo naangalia hapa, sababu ndo utata wetu na Mwangosi. Kama kuna mtu ile ana ile nyimbo amen amen. Ya kwangu mwenyewe. Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu katikati ya changamoto anazidi kututia nguvu, anazidi kutuwezesha. Hivyo wakati wote huwa tunamwambiaga adui kwamba utakuwa umejichosha sana endapo utakuwa unatuvunja moyo watu kama sisi. Unajua kuna sura za kuvunjika moyo, eh? Yaani kuna sura ukiziangalia hapa ziko sura za kuvunjika moyo. Kuna sura nyingine ukiangalia unasema hii haiwezi kukata tamaa hata kidogo. Lakini kwa nini tunahudhuria ibada? Hudhuria ibada ili itusaidie kuimarika, ili tusivunjike moyo ama tusikate tamaa. Kwa sababu si kwamba tulianza tu kwamba hatuvunjiki moyo, hapana. Bali ibada ndizo ambazo zimetujenga kwenye mazingira mengi mpaka yakatufanya hatuvunjiki moyo. Nafikiri mode unao wimbo ule amen amen. Peka. Mshapeleka? Okay. Basi mkiupata mtauplay. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya nafasi hii ambayo nimepewa ili niweze kusalimia, na salamu zangu za kwangu mimi binafsi, mimi sitamani ufe moyo. Yaani ndo salamu zangu hizo. Sitamani ufe moyo, sitamani ukate tamaa katika kutenda mambo mema ama jambo jema. Alikuwa naongea baba hata onyo la jana kuhusu kwamba wanaweza kukupa kanafasi kokote tu, lakini hako kanafasi usije ukathubutu kukakubali. Yaani nilimwambia Sifa pale nikasema mzee amewaza wazo nililokuwa nawaza jana. Yaani wakati baba naongea nikamwambia Sifa wazo nilikuwa nawaza jana. Nikasema mimi wanipe nafasi ya kupiga kelele tu. Yaani nafasi kama mtu anataka kunipa nafasi, anipe nafasi, aniachie uhuru wa kupiga kelele, kuwasaidia watu wasiingie kwenye madhara ama kutenda dhambi. Kwa sababu nikishapewa nafasi hiyo nitakuwa napiga kelele, hakuna atakayenisumbua. Hiyo ndo nafasi ambayo naipenda au naitamani wakati mwingi. Lakini sio nafasi eti ya kuwa mbunge kwenda kugonga dawati kule, tunagonga tu, yani suna kuna gonga vinini mpaka haueleweki. Hapana, hapana. Ni kweli tumekutana na watu wa aina nyingi, watu wakubwa wa staili nyingi za staili zote, na asante Mungu kwa sababu ya ibada hizi, mimi hakuna mahali mtu anaweza kanikataa. Yaani hakuna, yani popote nitakapoingia hakuna mtu anaweza kanikataa. Yaani kuna wale hata wale naotibiwa ni wakolea, lakini wananipenda, anajua Modesta pale, wananipenda kupita maelezo. Ni watu ambao tukifika sisi pale huwa wanapenda hata kutupa story hadi za kwao, nyumbani kwao, hadi kutuonyesha picha za mtoto kwamba sisi tuna mtoto mmoja huyu hapa, sijui nini, wewe mgonjwa wapi na wapi ukatibiwa, akaanze kukuambia habari za nyumbani kwao kwamba ziko hivi na hivi. Kwa hiyo kuna mazingira mengi kupitia ibada hizi hizi zimetupa neema fulani ambayo mzee wanasema ametulisha kitu. Hicho kitu alichotulisha basi ni wema, kumtendea mtu wema ndicho ambacho ametulisha, kiasi kwamba hata uingie mahali popote pale unajikuta unakubalika. Kuna wengine wanachanganyaga, wanasemaga kwamba sasa wewe si kwa sababu umezaliwa kwenye familia ya Mwampeta. Sio kwa sababu nimezaliwa kwenye familia ya Mwampeta jamani, wala yani hiyo havihusiani, kwa sababu sikuwa hivyo. Lakini kwa sasa unaona mkono wa Mungu kwa sababu ya yale mema niliyofunzwa kwenye ibada ndio yaliyonifanya nifike hatua hii niliyofika. Namshukuru Mungu sana sana. Ukiupata tu mtumishi una play. Ni salamu zangu nisije nikamchelewesha mtumishi Mwangosi hapa, na mimi natamani atusalimie. Kwa ukiupata tu una play, unayeweza kuimba ukapita ukaimba pamoja nami, basi unaweza ukakaribia vyovyote iwavyo, unaweza ukakaribia. Kwa hiyo mimi nikushauri tu, hakuna, nilikuwa naongea hata juzi kwenye clip moja nikasema jifunze utajiri wa Ibrahimu. Jifunze.
Alikuwa tajiri kupita maelezo, fedha, mifugo na kila kitu. Lakini leo hii Ibrahimu anatajwa kwa utajiri au anatajwa kwa ile imani aliyokuwa nayo? Unakuta kwa ile nidhamu aliyokuwa nayo kwa Mungu. Cha kwanza unakuta bado alibeba ni hema lililomfanya tu awe na jina Ibrahimu. Ni hema tu, yani kuhama na hema ndio lililompa jina kwamba anaitwa Ibrahimu, baba wa imani. Ni hema, sio mifugo iliyompa jina. Kwa unakwenda unakuta tu bado akina Lutu nao walikuwa na mifugo mingi ya kutosha. Nenda kina Sulemani. Sulemani hasifiwi kwa dhahabu na mali nyingi. Unakuta bado anakuja kusifiwa aliomba nini? Hekima na akili. Kwa unakuta bado tunakuja kutokezea kwenye akili huku, bado kwenye wema huku. Haya yote tunayofundishwa. Haya, njoo kwa watu wetu hapa Tanzania waliokufa wenye mali nyingi. Leo hii wewe unamkumbuka nani? Mzee wetu Mwinyi si amekufa juzi, lakini angalia kaburi alipozikwa. Mali ziko wapi pale? Aya, angalia Ramadhani aliyemwimbia baba nyimbo. Amezikwa yani sio utafikiri nini, kijijini kabisa, yani kaburi lake ni udongo tu kabisa, halionekani. Mali ziko wapi? Ni mtu tajiri, alikuwa na vitu vingi sana. Aya, njoo akina Lowassa pale, mali ziko wapi? Kwa unakuta watu wa Mungu tusidanganyike kwamba kwenye mali kuna njia. Bado jina tutalipata upande huu huu tulio nao. Kwa huko shetani asije katupeleka kwa kasi, akajua utatuzi wa mambo huko huko, wakati wenzetu akina Ibrahim walituzunguka. Nikasema bado hata wewe unayemuua mtu mwema, unayemuua mtu mwema, yani bado na wewe utapotea tu. Kwa sababu jifikirie wale waliomuua Stefano. Stefano aliposema tu enyi wenye shingo ngumu, wakabeba mawe wakajifanya wana mahasira, sio walikuwa na matuna, sio walikuwa na manani, wakajifanya yani wana mahasira, wakanyenyua mawe, wakabonda, anatukwaza sana huyu. Lakini nao wako wapi leo hii? Bado nao hawapo. Unakuta bado waliowaburuta kina Petro, akina Paulo masokoni uchi, wenyewe wako wapi leo hii? Unakuta bado nao hawapo. Akina Petro waliowatundika miguu juu kichwa chini, leo wako wapi? Unakuta bado hawapo. Kwa hiyo mwisho wa yote tutafute jina jema, tutafute kutenda matendo mema. Haya ndio atakayotusaidia. Fedha na mali hizi, hebu tutafute, kwa sababu tunatakiwa tufanye kazi, tuwe na uwezo wa kujitosheleza, wa kula chakula, ili tusiwalemee watu wengine na kuwasaidia pia watu wengine, kama tunavyoona mzee anavyosaidia watu wengine, ama tunavyoona Robert anavyosaidia watu wengine, ama tunavyoona Zawadi anavyosaidia watu wengine, ama tunavyoona Mwangosi hana fedha lakini msaada wake ni mkubwa sana kwa watu wa aina mbalimbali. Kwa bado jina haliko kwenye mali, jina bado liko kwenye hii tiba anayotupa mzee kila siku hii. Hii tukizingatia watu wa Mungu, basi tutatoboza sana. Inakusumbua mtu? Yes, twende. Kianzisho.
Hallelujah. Oh, amen Bwana. Nasema amen sana.